I repeat, roho iliyo ndani yako ndiyo ambayo inafichua utu wako ukoje, inafunua utu wako ukoje. Hii maiki haiwezi kuongea kama ndani hakuna betri. Umenielewa? Maana roho ya mtu imekaa ndani. Sema amen. Hivyo nielewa? Roho ya mtu iko wapi? Ndani. Kwa hiyo kilichokuwa ndani ndio kinafunua wapi? Nje. Sema amina. Sema amen. Na ndio maana mtu akiwa mbaya, mwizi, tunasema ana roho ya uwizi. Sema amen. Akiwa kibaka, ana roho ya ukibaka. Sema amina. Amina. Akiwa jambazi, ana roho ya, akiwa mbaya ana roho, akiwa mzinzi na roho ya, akiwa mlevi na roho ya. Kumbe roho ya ndani inamtambulisha mtu ambaye tunamuona nje. Hey, naongea na watu. Haleluya. Hivi napoongea tayari roho yako umeanza kuijua. Mtu akiwa mchoyo, huyu jamaa ana roho ya uchoyo sana. Hafai, ana roho ya uchoyo. Maana ndani yake imekaa roho ya uchoyo. Haleluya. Mwingine amebeba roho ya hasira. Mwingine amebeba roho ya chuki. Sema amina. Kumbe roho ni kitu ambacho kimekaa ndani kinamtambulisha mtu ambaye tunamuona kule nje. Yaani mtu halisi ni ile roho iliyokaa ndani yake. Sema mtu halisi. Sema mtu halisi ni ile roho iliyokaa ndani yake.